الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulisoma darsa iliyopita kauli ya Imam Shafi'i rahimahullah aliposema: law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Lau Allah hajateremsha hoja yoyote kwa viumbe vyake isipokuwa sura hii ingewatosheleza, Suratul Asr. Law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Kaelezea kwa sababu sura hii Suratul Asri imeelezea asbabu saada, sababu za kupata saada, sababu za kupata wema. Sura hii Suratul Asri, ambapo ndiyo dalili ya almasail tuliyoyasoma katika risala iliyopita. Fa asbabu saada ni mtu kusifika na sifa nne: alilmu walamalu bih wadda'watu ilayhi wasabru ala aladha fi sabilillahi ta'ala. Hizi ni asbabu as-saada, sababu za wema. Pia tukataja kaul ya Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi aliposema bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Akatoa dalili qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah aqada fi sahihihi baban fasammahu bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, kwamba ilmu kwanza kabla ya kusema kauli yoyote ya ibada, kabla ya kufanya kitendo chochote cha ibada, lazima ilmu, lazima alilmu kwanza. Na dalili ni aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo katika suratu Muhammad aya ya 19, qauluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Idhan qauluhu ta'ala wastaghfir, hadha huwa al-amal. Fabadaa subhanahu bililmi qabla al-amal, ameanza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuamrisha ilmu na kusema fa'lam, kuonesha ulazima wa ilmu kwa kila Muislamu. Fayabdau, qala Sheikh al-Fawzan, fayabdau al-insanu bililmi awalan thumma ya'malu bima alimahu, hadha huwa al-asas. Mtu anaanza ilmu kwanza, kusoma ilmu kabla hajafanya hiyo amal. Huu ndiyo msingi. Risala hiyo tumeimaliza. Al-yawm ar-risalatu thaniya, risala ya pili, thalathu masaila yajibu ala almuslimi taallumuha wal amalu biha, masala matatu ambayo ni lazima kwa Muislamu kujifundisha na kuyatumia na kuyafanyia kazi. Qala Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimah ta'allumu thalathi hadhihi almasail wal amalu bihinna. Jua Allah kurahamu kwamba ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke kujifundisha masala haya matatu na kuyafanyia kazi. Yajibu ala kulli muslimin wa muslima Taallumu thalathi hadhihi almasail wal amalu bihinna. Risala ya mwanzo ilikuwa ni masala manne. Risala ya mwanzo ilikuwa ni masala manne tuliyoyasoma. Hii risala ya pili ni masala matatu, pia lazima Muislamu kuyajua na kuyafanyia kazi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, i'lam, qawluhu i'lam, hadhihi al-kalima qulna fima sabaqa, kalima hili tulilisema katika risala iliyotangulia. Innaha kalimatun yu'ta biha lilihtimami bima ba'daha, kalima hili linaletwa kwa ajili ya kutilia umuhimu yaliyo baada yake. Qauluhu i'lam, hii inatilia umuhimu maneno yaliyo baada yake, ndio anakuzindusha na kukwambia i'lam, jua kwamba yaliyo baada ya i'lam ni mambo muhimu. Wa maanaha ta'allam wafaham wa tayaqqan. Maana i'lam maana yake soma na ufahamu na uwe na uhakika. I'lam rahimakallah maanaha ta'allam wafaham wa tayaqqan, soma ufahamu na uwe na uhakika. Wa qawluhu rahimakallah, i'lam rahimakallah, hadha du'aun laka birrahma, hii ni kukuombea rahma. Sheikh rahimahullah anakuombea rahma mwanafunzi na msomaji wa risala hii, anakuombea rahma. I'lam rahimakallah, hadha du'aun laka birrahma. Hii muallif rahimahullah anakuombea rahma. Qala Sheikh Al-Fawzan, wa hadha aidan kama sabaqa fi anna al-muallima yanbaghi an yatalattafa ma'a al-mutaallim. Hii pia kama ilivyotangulia kwamba mwalimu anatakikana afanye upole kwa mwanafunzi. Hadha aidan kama sabaqa fi anna almuallima yanbaghi an yatalattafa ala almutaallim. Hii pia kama ilivyotangulia katika risala ya mwanzo kwamba mwalimu anatakiwa afanye upole kwa mwanafunzi, wa an yad'u lahu, na amwombee mwanafunzi, wa yuraghibahu, ampendekeshe kusoma. Fa inna hadha min a'dhami wasaili at-ta'lim, hii ni katika kubwa ya njia za kufundisha. Katika kubwa ya njia za kufundisha ni mwalimu awe mpole, mwalimu awaombee wanafunzi rahma mara kwa mara, si kuwaambia maneno makali, maneno magumu. Fa inna hadha min a'dhami wasaili at-ta'lim, hii ni katika sababu na njia kubwa za kufundisha. Wala yanbaghi lahu an yuqabila almutaallima bilqaswa washidda walghilza. Asema Sheikh Al-Fawzan, haitakikani kwa mwalimu kumkabili mwanafunzi bilqaswa, kwa ugumu, wa shidda na ukali, walghilza, na kumtolea maneno mazito mwanafunzi. Haitakikani, haitakiwi kwa mwalimu kumtolea mwanafunzi na kumwambia maneno magumu, maneno makali, maneno ya kumkatisha tamaa. Lianna hadha yunaffiru anil ilmi, hii inachukiza ilmu. Maneno makali, maneno mabaya kwa mwanafunzi inamfanya achukie ilmu. Kwa mwanafunzi mara kwa mara anatakiwa aambiwe maneno mazuri, maneno ya kupenda ilmu, maneno ya kumwombea kwa Allah rahma, kama alivyofanya Sheikh rahimahullahu ta'ala. Ni mafundisho kwa mwalimu kwamba awe mpole, awe na maneno mazuri kwa mwanafunzi, ampendekeshe kusoma, awe na raghba ya kusoma mwanafunzi kwa sababu ya maneno mazuri anayosema mwalimu kumwambia mwanafunzi wake. Kinyume cha walimu wengine walio na maneno makali, ya himar. Vipi mwalimu utamwambia mwanafunzi, utamwita ya himar, soma? Mwanafunzi ni himar, La, hayo sio maneno mazuri kwa mwalimu kumuita mwanafunzi himar, ya kalb. La, vipi mwanafunzi utamuita kalb, jibwa? Maneno kama haya mwalimu anatakiwa ajiepushe nayo. Mwalimu amwaite vizuri mwanafunzi, yabni, ya tilmidhi, hakadha. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, thumma hadha aidan yadullu ala an-nushi min ash-shaykh rahimahullah. Hii pia inafahamisha nasaha kutokana na Sheikh rahimahullah, wa annahu yuridu an-nasiha wal manfaa wat-tawjih as-sadid, na kwamba mwalimu au Sheikh rahimahullah anataka nasaha na manufaa na maelekezo mazuri. Ana maelekezo mazuri kwa wanafunzi wake. Hadha huwa maana qawlihi i'lam rahimakallah. Qawluhu wa annahu yajibu ala kulli muslimin. I'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimah ta'allumu thalathi hadhihi almasail wal amalu bihinna. Faqawluhu annahu yajibu, qala alwujub ma'rufun 'inda alusuliyin. Alwujub hii inajulikana kwa maulama wa usul. Jambo ikiambiwa ni yajibu, ni lazima, asema hii inajulikana kwa maulama wa usul. Walwajibu huwa shay'u alladhi la budda minhu. Wajib ni jambo ambalo hakuna budi nalo, ni la lazima. Wajib ni jambo ambalo la budda minhu, hakuna budi nalo, yani jambo la lazima ndiyo wajib. Waqad arrafahu al-usuliyun biannahu ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Maulama wa usul wakielezea neno wujub, wajib, kwamba ni jambo ambalo hupewa thawabu mwenye kulifanya na huandikiwa madhambi mwenye kuliwacha. Hii ndiyo wajib. Jambo wajib ni jambo ambalo mwenye kulifanya anapewa thawabu, mwenye kuliwacha anaandikiwa madhambi. Ndiyo neno wajib maana yake. Idhan qawlu almuallif annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima taallumu thalathi hadhihi almasail wal amalu bihinna, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke kujua masala haya matatu na kuyafanyia kazi. Qala Sheikh hafidhahullah, wa aslu alwujubi fi lugha athubut walistiqrar. Asli ya wujub katika lugha ya Kiarabu, asli ya wujub athubut walistiqrar, ni kuthubutu na kutulizana. Asli ya neno wujub katika lugha ya Kiarabu, wajaba ay thabata, katika lugha ya Kiarabu wujub ni thubutu walistiqrar. Yuqalu wajaba kadha ay thabata wastaqarra. Wajaba kadha, yani jambo limethubutu na kutulizana. Qala ta'ala fil budun fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir. Fa idha wajabat junubuha ay saqatat 'ala al-ardi wastaqarrat maytatan ba'da tadhkiyatiha, wale wanyama wakianguka katika ardhi na kutulizana hali ya kuwa wameshakufa baada ya kuchinjwa, hapo kuleni katika wanyama hao na walisheni, wapeni nyama hizo wale ambao wahitaji. Sheikh akitilia dalili ya neno wajabat kwa maana ya thabata wastaqarra. Fa idha wajabat ay saqatat ala al-ardi wastaqarrat maitatan ba'da tadhkiyatiha fakulu minha wa at'imu. Kwa hiyo neno wajaba katika lugha ya Kiarabu ina maana thabata wastaqarra, jambo kuthubutu na kutulizana. Qawluhu yajibu yadullu ala anna al-amra laysa min babi al-istihbab. Neno yajibu linafahamisha kwamba jambo hili si katika upande wa sunna, man shaa faala wa man shaa taraka.
Anayetaka afanye, anayetaka awache, si katika upande huo. Bali al-amru min babil ilzami min Allahi azza wa jalla, bali jambo hili ni katika upande wa kulazimishwa kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Analazimisha mambo haya, si kwamba ni sunna anayetaka afanye, anayetaka asifanye, la, bali al-amru min babil ilzami min Allahi subhanahu wa ta'ala, bali mambo yenyewe jambo hili ni katika upande wa kulazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa hadha al-ijabu min qibali sheikh, si kulazimisha huku ni kwa upande wa shekhe ndio anayelazimisha. Shekhe si katika anaolazimisha, anayelazimisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio shekhe. Aliposema annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima taallumu thalathi hadhihi almasail wal amalu bihinna, ni lazima kwa kila muislamu mwanamume na muislamu mwanamke kujifundisha masala haya matatu na kuyafanyia kazi. Sasa kulazimisha huku si shekhe anayelazimisha, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayelazimisha. Idhan laysa hadha alijab min qibali sheikh, si kulazimisha huku kunatokana na upande wa shekhe. Wa innama huwa min qibali llahi azza wa jalla fima anzala min alkitabi wassunna, kulazimisha huku kunatokana na Allah azza wa jalla katika alivyoteremsha katika Qur'ani na hadithi. Min ilzami alibadi bihadhihi almasail, kwa kuwalazimisha waja wake masala haya. Ni Allah ndiye anayewajibisha, hakuna mtu yoyote ambaye ana haki ya kulazimisha jambo jambo la ibada. Kulazimisha jambo ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye haki ya kulazimisha, hili ni lazima, hili sio lazima. Sisi hatuna haki hiyo, hatuna haki hiyo. Kama tulivyo na haki na kuweka mambo ambayo tukafanya ni ibada, hatuna haki hiyo. Huwezi ukaweka jambo ukalifanya jambo hili ni ibada, muabuduni Allah kwa jambo hili, hatuna haki hiyo, hatuna haki hiyo. Na mtu akifanya hivyo analeta bid'a. Umenielewa eh? Hatuna haki ya kuweka jambo tukalifanya kwamba ni ibada, Allah aabudiwe kwa jambo aliloweka mtu tu. La, ibada zote zimeshawekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hakuna haki ya mtu yoyote kuweka jambo akalifanya ni ibada, Allah aabudiwe kwa jambo hilo aliloliweka yeye, la hasha. Kwa hiyo ijab ni hivyo hivyo, kulazimisha jambo ni hivyo hivyo. Hatuna haki ya kulazimisha ibada yoyote. Allah ndiye mwenye haki ya kulazimisha ibada zake. Kuna ibada nyingine sio lazima, ni yeye anayesema hivyo. Ibada nyingine za lazima, ibada nyingine sio za lazima, ni yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Qauluhu yajibu ala kulli muslimin wa muslima, ay yajibu ala kulli dhakarin wa untha min almuslimin sawaun kanu ahraran au abidan au dhukuran au inatha. Kauli yake ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke, yani yajibu ala kulli dhakarin wa untha, ni lazima kwa kila mwanamume na mwanamke, minal muslimin, katika Waislamu, sawaun kanu ahraran au abidan, sawa walikuwa ni waungwana au ni watumwa, au dhukuran au inathan, au ni wanaume au ni wanawake. Lianna almar'ata tushariku arrajula fi kathiri min alwajibat, sababu mwanamke anashirikiana na mwanamume katika mambo mengi ya lazima, mambo mengi ya lazima. Mwanamke ni kama mwanamume katika ulazima wa kufanya mambo hayo. Swala kama zilivyo swala ni lazima kwa wanaume, pia kwa wanawake ni lazima. Siamu ya Ramadhan kama ilivyo lazima kwa wanaume, wanawake ni hivyo hivyo. Ndio lianna almar'ata tushariku arrajula fi kathiri min alwajibat, sababu mwanamke anashirikiana na mwanamume katika mambo mengi ya wajibati ya lazima, illa ma khassahu dalilu birrijal, isipokuwa mambo ambayo dalili imewahusu wanaume peke yao. Kuna mambo ambayo Dalili imewahusu wanaume peke yao, wanawake hawaingii katika mambo hayo. Fa innahu yahtassu bihim, mambo hayo yanawahusu wanaume peke yao, wanawake hawahusiki, hawashiriki katika mambo hayo. Mfano, mithla wujubi salati aljamaa fil masajid, mfano wa ulazima wa sala za jamaa misikitini. Walio na ulazima kusali jamaa misikitini ni wanaume peke yao, wanawake hawana ulazima huo wa kusali misikitini. Wanawake sio lazima kusali misikitini, wanaume ndio ni lazima kusali misikitini swala za faradhi. Wakiswali nyumbani wanapata madhambi. Wanaume swala za jamaa, swala za faradhi wakisali nyumbani bila udhuru wowote wanapata madhambi, lakini wanawake la, wanawake wameruhusiwa kusali nyumbani swala hizi za jamaa, wao sio lazima kusali misikitini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahunna, msiwazuie hawa vijakazi wa Allah misikiti ya Allah, msiwazuie wakitaka kusali jamaa wanawake, msiwazuie, lakini wajue kwamba nyumbani kwao ni bora zaidi swala za faradhi kuliko misikitini. Mwanamke kusali nyumbani swala za faradhi ni bora na ni thawabu nyingi kuliko kuja kusali msikitini jamaa na wanaume. Jamaa ni hasa kwa wanaume. Sala za jamaa misikitini hizi zinawahusu wanaume peke yao. Wakiswali nyumbani sala za jamaa wanaume bila udhuru, bila udhuru wa kisheria wanapata madhambi. Wezi ukakaa wewe ukasema mimi naona leo ni swali isha nyumbani bila udhuru wote, madhambi, unapata madhambi. Naam. Kwa hiyo jambo kama hili linawahusu wanaume peke yao. Pia mfano mwingine wa salati aljumaa, wujubu salati aljumaa ni wanaume peke yao ndio wanaowajibika na kulazimika kusali salatu aljumaa misikitini. Wanawake wao wanasali dhuhuri nyumbani. Wanawake si wajibu kusali Ijumaa, wanawake ni wajibu wao kusali salatu dhuhur siku ya Ijumaa, wao wanasali nyumbani salatu dhuhur. Mfano mwingine wa mithla ziyarati alqubur, mfano wa kuzuru makaburi ni wanaume peke yao ndio wenye haki ya kuzuru makaburi. Hiyo jambo hili lina ikhtilafu, jambo hili lina ikhtilafu baina ya maulama. Maulama wengine wasema yajuzu wanawake kuzuru makaburi. Baadhi ya maulama wanasema hivyo na wana dalili pia katika sunna ya kuzuru wanawake makaburi. Lakini wengi katika maulama wanasema wanaume peke yao ndio wenye haki ya kuzuru makaburi, sio wanawake. Wengi katika maulama. Lakini baadhi ya maulama wanajuzisha wanawake pia kuzuru makaburi kwa dalili kadha wa kadha. Moja katika dalili hizo, Mama Aisha radhiallahu anha alimzuru ndugu yake Abdurrahman ibn Abi Bakar, Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhuma. Mama Aisha alimzuru huyu ndugu yake huyu. Pia kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ziara katika makaburi, akamuona mwanamke mmoja analia, yuko katika kabri na analia mwanamke huyo. Mtume akamwambia, ittaqillaha wasbiri, mche Allah nafanya subra. Ittaqillaha wasbiri, mche Allah nafanya subra, usilie. Yule mwanamke hakujua nani aliyesema. Mwanamke yule hakujua nani aliyemwambia ittaqillaha wasbiri. Akasemaje yule mwanamke? Kaa mbali na mimi, innaka lam tusab bi musibati, wewe hujapata kama msiba wangu niliopata mimi, nimefiliwa na mtoto wangu mimi, ndio maana nalia hapa. Hakujua nani aliyemwambia ittaqillaha wasbiri. Alipoambiwa yule ni mtume aliyemwambia vile, haraka haraka akakimbia akenda kwa Mtume sallam kwenda kumuomba radhi. Alipokwenda kule hakukuta mlinzi wowote nyumbani kwake, akaingia kwa Mtume sallam na kumwambia, sikujua kama ni wewe ulionambia ittaqillaha wasbiri. Mtume hakumfanya kitu, akamwambia innama sabru inda sadamatil ula, subra inatakiwa pale unapopata msiba uanze kusubiri. Innama sabru inda sadamatil ula.
Kwa hiyo dalili hii wameitolea dalili wanaosema yajuzu mwanamke kuzuru makaburi, sababu mwanamke huyu Mtume hakumkataza hapa, alimwambia tu ittaqillaha wasbiri, mche Allah anafanya subra, hajamwambia usizuru makaburi. Moja katika dalili za wanaosema yajuzu mwanamke kuzuru makaburi, unaelewa? Lakini nasema wengi katika maulama, jumhurul ulama wanasema ziyaratul qubur ni ya wanaume peke yao, sio wanawake. Tayib, idhan fama dalla ad-dalilu ala ikhtisasihi birrijal fa innahu yahtassu bihim, jambo ambalo dalili inafahamisha kuhusika na wanaume peke yao, hilo litahusika na wanaume peke yao. Kama kuna dalili kama hivi, kama mifano hii aliyoelezea Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, salatul jamaa misikitini ni wanaume peke yao, salatul juma ni wanaume peke yao, ziyaratul qubur ni wanaume peke yao, na mambo mengine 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 mengi. Utawala, uraisi ni wanaume peke yao, na ndio maana hakuna mtume mwanamke. Umesikia kuna mtume mwanamke? Hakuna mtume mwanamke, sababu wanaume ndio wanaostahiki kuwaongoza, sio wanawake. Wanawake hawastahiki kuongoza wanaume. Ndio maana hakuna mtume mwanamke, wala hairuhusi kuwa mwanamke ni kiongozi wa wanaume. Sawa eh? Hii ni hasa kwa wanaume. Jambo la uongozi, jambo la uraisi ni hasa kwa wanaume. Mtume sasa la yasluhu qaumun wallau amrahum imra'a, hawatafanikiwa watu waliomtawalisha jambo lao mwanamke. La yasluhu qaumun wallau amrahum imra'a, hawatafanikiwa watu waliotawalisha jambo lao kwamba ni mwanamke ndiyo kiongozi wao. Watu hao hawatafaulu, hawatafanikiwa. Kwa hiyo uongozi ni hasa kwa wanaume. Ni baadhi ambayo mambo ambayo yanawahusu wanaume, lakini vinginevyo, qala Sheikh, wa illa, vinginevyo, fa innal asla anna ar-rijala wan nisaa sawa fil wajibat wa tajannubil muharramat. Kama hakuna dalili, asli ni kwamba wanaume na wanawake ni sawa katika mambo ya lazima na kujiepusha na muharramat, wote ni sawa sawa. Wanaume na wanawake ni sawa katika mambo ya lazima wajibat na kujiepusha na muharramat. Pia wanaume wanajiepusha na wanawake pia wanatakiwa wajiepushe. Wasairi takalif, na mambo yote yaliyokalifishwa na sheria ni sawa kwa sawa wanaume na wanawake. Qala wa min dhalik, na ni katika hayo ambayo ni sawa sawa wanaume na wanawake, anna taalluma alilmi wajibun ala arrijali wan nisa, kujifundisha ilmu hii ya dini ni lazima kwa wanaume na wanawake. Anna taalluma alilmi wajibun ala arrijali wan nisa, kujifundisha ilmu hii ya dini ni lazima kwa wanaume na wanawake. Liannahu la yumkinu ibadatu Allahi jalla wa ala allati khalaqana min ajliha illa bitaallumi alilmi alladhi na'rifu bihi ibadata rabbina, kwa sababu haiwezekani ibada kumwabudu Allah jalla wa ala allati khalaqana min ajliha, ibada ambazo Allah ametuumba kwa ajili yake. Haiwezekani kumwabudu Allah kwa ibada hizo illa bitaallumi alilmi, isipokuwa kwa kujifundisha ilmu hii alladhi na'rifu bihi ibadata rabbina, elimu ambayo tunajua ibada ya Mola wetu, tunajua kumwabudu Mola wetu kupitia elimu hii ya kidini ya sheria. Fahadha wajibun ala rijali wan nisa, jambo hili lazima kwa wanaume na wanawake wasome elimu hii ya sheria ili kujua kumwabudu Allah. Kama hawasomi watamwabudu vipi Allah? Kama wanaume hawasomi elimu hii ya sheria, wanawake hawasomi, vipi wanamwabudu Allah kama hawasomi? Kwa hiyo jambo la ilmu hii ya dini ni lazima kwa wanaume na wanawake.
Na mtu anapooa, kijana anapooa, anawajibika kumfundisha mke wake huyo elimu hii ya dini kama hajasoma. Kama mke hajasoma, huu ni wajibu wa mume kumfundisha mke wake sasa mpaka ajue ibada. Kama yeye mwenyewe mume hakusoma, atafute mwalimu, amtafutie mwalimu mke wake, ende madaris nisa, ziko madaris za wanawake, ampeleke mke wake akasome dini, sio kubaki naye na ujinga. Itakuwa jukumu hili la huyu mume. Sasa umeoa msichana, umemuoa msichana hajasoma dini, umebaki naye wewe, enda msikitini, enda swali, mke wako hajui kusoma, hajui kuswali. Hili ni jukumu lako sasa hivi. Yule mke tayari ametoka katika majukumu ya wazazi, sasa ni huyu mume aliyemuoa anawajibika kumfundisha dini, ajue ibada zake, ajue sala, ajue siyam. Ndio fahadha wajibun ala rijali wan nisaa, jambo hili la ilmu ni lazima kwa wanaume na wanawake, an yataallamu umura dinihim, wote kwa pamoja wasome mambo ya dini yao, la siyama umura al-aqida, hasa hasa mambo haya ya itikadi, hasa hasa mambo haya ya itikadi ambayo ndiyo tunaoyasoma. Ni lazima wanaume na wanawake wayajue, wayasome, wayajue, lazima. Kuna madaris za wanawake, zipo madaris za wanawake, watu wapelekwe wanawake wakasome. Kuna wamama wanasoma miaka 50, miaka 60 wanasoma dini, wapo. Kwa hiyo madaris za wanawake zipo, wapelekwe wanawake wakasome dini yao, wajue ibada zao, wajue kumwabudu Allah azza wa jalla. Tusiwache wanawake majumbani kumbe hawajui kitu katika ibada, wajua kupika tu. Kwa hiyo jambo la ilmu ni la lazima kwa wanaume na wanawake, waungwana na watumwa. Lianna almar'ata tushariku arrijal, mwanamke anashirikiana na wanaume katika masala haya ya ibada, hususan jambo hili la ilmu na kumwabudu Mola wake. Qauluhu thalath masail yajibu annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima taallumu thalathi masail. Qawluhu thalathi masail, at-taallumu huna ma'nahu at-talaqi 'anil ulama. Maana ya taallumu hapa ni kuchukua ilmu kutokana na maulama, walhifdhi na kuhifadhi, walfahmi na kufahamu, walidraki na kudiriki. Hadha huwa taallumu, hii ndiyo kusoma, hii ndiyo kusoma hii, kuchukua kwa maulama ilmu na kuhifadhi ile ilmu na kuifahamu na kudiriki kila jambo linalofundishwa. Hadha huwa taallum, hii ndiyo taallum, ndiyo kusoma ilmu. Laisa almuradu mujarrada qiraa au mutala'atin hurra kama yusammunaha, si muradi ni mujarrad wa kusoma tu au mutala wa huru kama wanavyoita. Hapana, mtu akikaa katika darsa anatakiwa aelewe kumesemwa nini, kumefundishwa nini. Kama ni jambo la kuhifadhi ahifadhi, alifahamu, ndiyo kusoma. Sio watu wakae misikitini wanasikiliza darsa wenyewe wamekaa tu, wengine waandika message, wengine wasoma mambo yao. Utaona kanzu tu nyeupe, msikiti umejaa. Wakitoka hapo ukiuliza, je, mmesoma nini? Ah, si muulize shekhe, muulize shekhe aliyefundisha. Uniuliza mimi? Yani alikuwa hayupo, anafanya mambo yake. Umeelewa? Mkiona misikiti imejaa, msione watu wote wasoma pale. Lakini kusoma kunatakiwa tuelewe. Hapa nikiuliza swali mtu anajibu, hakuelewa anauliza. Umeelewa? Ndio kusoma. Mwanielewa vizuri eh? Tumesoma masail al-arba'a hapa ambao ni wajib, risala tuliyoimaliza, kila mmoja ukimuuliza hapa atasema. Ndio kusoma. Sio tunasoma hapa alafu ukimuuliza mtu, kwani ilikuwa unasema nini? Wewe uko hapa hapa uliza, kwani ilikuwa wazungumza nini? Waniuliza mimi unazungumza nini? La, la, la.
Tunapokaa katika darsa tuelewe, tufahamu, ndiyo kusoma kunakotakiwa, ndiyo kusoma kunakotakiwa. Idhan at-taallumu huna maanahu at-talaqi 'ani al-ulama, ni kuchukua ilmu kutokana na maulama, walhifdhi na kuhifadhi, walfahamu na kufahamu na kudiriki. Hadha huwa at-taallum, laysa al-muradu mujarrad qiraa, si muradi wa kusoma ni mujarradi wa qiraa tu, mtu anasoma bila kufahamu, au mutalaatin hurra, au kutalii vitabu mutalaa wa huru, kama yusammunaha, kama wanavyoita. Hadha laysa taalluman, hii sio kujifundisha. Innama taallumu huwa talaqi an ahli alilmi, taallum ni kuchukua ilmu kwa ahli alilmi, maa hifdhi dhalika, pamoja na kuhifadhi ilmu hiyo, wa fahmihi, na kuifahamu, wa idrakihi tamaman, na kuidiriki ukamilifu. Hadha huwa taallumu sahih, hii ndiyo taallum iliyo sahihi, ndiyo kujifundisha kuliko sahihi. Mwanielewa eh? Huku ndiyo kujifundisha kuliko sahihi. Hatujaanza hayo masail athalatha ambao ni lazima kuyasoma. Huu ni mukaddima, anaelezea shekhe na kuelezea kwamba mambo haya ni lazima Waislamu wasome, wanaume na wanawake. Sheikh Al-Fawzan anafasiri hii qawluhu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin taallumu thalathi hadhihi almasail wal amalu bihinna, na kuyafanyia kazi masala hayo matatu. Sasa tunaanza kuelezea hayo masala matatu. Alula, masala ya kwanza katika haya matatu ni kujua anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala, ni kujua kwamba Allah ametuumba na anatupa riziki na hakutuacha bure bure tu. Allah ametuumba, warazakana, na akatupa riziki, walam yatrukna hamala, na hakutuacha bure bure tu. Unaelewa kwamba tumeumbwa, tunakula, tunalala? La, sio hivyo. Walam yatrukna hamala, hajatuacha bure bure tu. Qala الشيخ amma mujarradu alqiraa walmutalaa fa innaha la takfi fi at-ta'allumi wa in kanat matlubatan wa fiha faida. Mujarrad wa kusoma vitabu na kutalii vitabu hautoshelezi katika kujifundisha ilmu, japokuwa unatakiwa jambo hilo na lina faida hilo la kusoma na kutalii vitabu, lakinaha la takfi, lakini halitoshi. Wala yakfi liktisaru alaiha, haitoshelezi kufikirizika na mtu kujisomea mwenyewe, haitoshi kujisomea mwenyewe mtu vitabu haitoshi. Si kufundishwa, si sawa kujisomea na kufundishwa, sio sawa. Kwa kujisomea vitabu mwenyewe hiyo haitoshi katika ilmu hii, lazima kufundishwa. Qala wala yajuzu tatalmudhu ala alkutubi, haijuzu, haifai kujifundisha kwa vitabu, kama huwa alwaqi'u fi hadha alwaqti, kama ilivyo katika wakati huu. Lianna tatalmudha ala alkutubi khatirun jidda, kujifundisha mwenyewe kwa vitabu ni hatari sana. Yahsulu minhu mafasidu, hupatikana mafisadi mengi. Wa taalum, na hupatikana taalum, kujifanya umesoma. Adharu min aljahli, hii ina madhara zaidi kuliko ujinga. Mtu kujiona amesoma, hii ina madhara zaidi kuliko ujinga. Lianna aljahila ya'rifu annahu jahil, mtu mjinga anajua kwamba yeye ni mjinga, hajasoma, anakiri. Wayaqifu inda haddihi, na anasimama na kusangaa katika mpaka wake. Lakini almutaalima, lakini yule mutaalim anayejifanya amesoma, yara annahu alim, anajiona kwamba yeye ni alim, ni mwanachuoni. Fayuhillu ma harrama Allah, anahalalisha jambo aliloliharamisha Allah. Wa yuharrimu ma ahalla Allah, na anaharamisha jambo alilolihalalisha Allah. Wayaqul wayatakallamu wayaqulu ala Allah bila ilm, anazungumza na kusema juu ya Allah Bila ya ilmu yoyote. Falmas'alatu khatiratun jidda, mas'ala haya ni ya hatari sana. Mtu kusoma kidogo akajiona ana ilmu nyingi, anahalalisha haramu, anaharamisha halali. Hatari ya kujiona mtu amesoma sana, hiyo ndio hatari ya kujiona mtu amesoma sana. Umeelewa? Hatari sana. Jambo la haramu anasema ni halali. Riba anasema riba ni murabaha, riba ni murabaha, ni faida. Riba imeharamishwa na Allah na mtume wake, wanasema ni murabaha, ni faida. Hiyo ndio taalum, kujiona mtu amesoma sana. Jambo la haramu linabaki ni haramu ila yaumil qiyama. Hakuna yoyote anayeweza kuhalalisha haramu, wala hakuna yoyote anayeweza kuharamisha halali. Elewa? Halali iliyohalalishwa na Allah hakuna yoyote anayeweza kuharamisha. Mkate ni halali, wewe unasema ni haramu mkate. Ni hatari Muislamu kufanya hivyo, eh? Muislamu kuhalalisha haramu au kuharamisha halali, anaweza akatoka katika Uislamu. Ndio. Kwa sababu nini? Anamkosoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameharamisha, wewe unahalalisha. Allah amehalalisha, wewe unaharamisha. Ni hatari kwa Muislamu. Kwa hiyo wale mutaalimin wanaojiona wamesoma sana ndio waliona mambo hayo. Mwanielewa? Falmas'alatu khatiratun jidda, mas'ala ya kujiona mtu amesoma sana ni hatari sana. Falilmu la yukhadhu min alkutubi mubashara, elimu hii haichukulii kutokana na vitabu moja kwa moja. Ukaona kitabu unajua kusoma ukakisoma mwenyewe kwa mwenyewe, la, lazima ufundishwe. Innamal ilmu bitaallum, Mtume anasema innamal ilmu bitaallum, hakuna vingine. Ilmu hii ni kwa kufundishwa. Ukijisomea mwenyewe, unafungua ma internet tunasoma mwenyewe, ni hatari hiyo, utapotea. Ilmu hii ni kwa kufundishwa, si kwa kujisomea mwenyewe. Idhan falilmu la yukhadhu min alkutubi mubashara, elimu haichukulii kutokana na vitabu moja kwa moja. Innamal kutubu wasail, vitabu hivi ni njia ya kupata ilmu. Amma haqiqatul ilmi fa innaha tukhadhu anil ulama jilan ba'da jilin, isipokuwa uhalisia wa ilmu huchukuliwa kutokana na maulama jilan ba'da jilin, umma baada ya umma, umma baada ya umma, wanachukua kutokana na maulama. Ilmu inachukuliwa kutokana na maulama. Sasa kama hukumpata alim, ndio unatupata sisi maduati. Sisi ni maduati, si maulama. Msione kwamba mimi nami ni katika maulama, la, sisi tumechukua kama ulama, sisi nao tunawafundisha wengine wenzetu. Sisi ni duati, si maulama aslan. Hatujafikia kabisa katika upande huo wa maulama, la. Idhan fa innaha tukhadhu anil ulamai jilan ba'da jilin wal kutubu innama hiya wasailu litalabil ilmi, vitabu ni sababu na ni njia ya kutafuta ilmu, si kwamba ujisomee mwenyewe vitabu, hapana. Idhan alula, masala ya kwanza katika haya masail matatu ambao ni lazima kuyajua kila Muislamu, anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Allah ametuumba na anatupa riziki na hakutuacha bure bure. Bure bure ni vipi? Yani kwamba ametuumba tule tu na tulale? La, ametuwekea mambo ya lazima tuyafanye, tumwabudu Allah, na atakwenda kutuuliza. Ndio maana hakutuacha bure bure, ametuwekea mambo tuyafanye, ibada, tumwabudu Allah. Ndio walam yatrukna hamala. Kwa hiyo masala ya kwanza, anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Qawluhu alula anna Allaha khalaqana ay awjadana min aladam, Allah ametuumba tulikuwa hatupo. Fanahnu min qablu an yakhluqana lam yakun shay'a, sisi kabla ya Allah kutuumba hatukuwa kitu chochote. Fanahnu Min qabli an yakhluqana, sisi kabla ya Allah hajatuumba, lam nakun shay'an, hatukuwa jambo lolote. Qala ta'ala hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Je, imemjia mtu muda katika mwaka au katika zama hakuwa kitu chochote kilichotajwa? Sisi sote hatukuwa kitu chochote, kisha Allah akatuumba. Anna Allah khalaqana, Allah ametuumba min al-adam, kutokana na kwamba hatukuwa kitu chochote. Idhan fanahnu min qabli an yakhluqana lam nakun shay'a, sisi kabla Allah hajatuumba hatukuwa kitu chochote. Waqala subhanahu wa ta'ala qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Qala kadhalika qala rabbuka, kama hivyo Mola wako amesema, huwa alayya hayyinun, jambo hilo kwangu ni jepesi. Wa qad khalaqtuka min qablu, nimekuumba huko nyuma, wa lam taku shay'a, na hukuwa wewe kitu chochote. Kana linsanu qabla an yukhlaqa laysa bishay, mtu alikuwa kabla hajaumbwa hakuwa kitu chochote. Walladhi awjadahu wa khalaqahu huwa Allahu azza wa jalla, aliyemuumba mwanadamu ni Allah azza wa jalla. Qala ta'ala am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Am khuliqu min ghairi shay'in, hivi wao wameumbwa kutokana na kitu kisichokuwa chochote au wao ndio walioumba? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, hivi wao wameumbwa min ghairi shay'in, kwa isiyokuwa lolote. Am humul khaliqun, au wao ndio walioumba? La, ni Allah azza wa jalla ndiye aliyeumba kila kitu. Kwa tumeumbwa kwa lengo fulani, hatukuumbwa bure bure tu. Tumeumbwa kwa lengo fulani na hikma fulani. Ipi? Ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah asema sijawaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi peke yangu. Ndio lengo la kuumbwa, hatukuumbwa bure bure tu. Tumefahamu eh? Qawluhu warazaqana, anna Allah khalaqana, Allah ametuumba na ametupa riziki. Lamma kunna nahtaju ila rizqi, ila at-ta'am wash-sharab wal malabis, tulipokuwa tunahitajia riziki, tunahitajia chakula na kinywaji na nguo, walmasakin na nyumba, walmarakib na vipando, walmasalih, na tulipokuwa tunahitaji maslahi yetu. Alima subhanahu wa ta'ala hajatana, Allah akajua mahitaji yetu. Fasakhara lana ma fi samawati wal ardi kullihi, akatudhalilishia vilivyo katika mbingu na vilivyo katika ardhi zote vyote, limasalihina, kwa maslahi yetu, min ajli baqaina ala qaidi alhayat, kwa ajili ya kubakia kwetu katika uhai wetu. Akatuletea vitu hivi vyote ambavyo ni maslahi yetu na manufaa yetu. Wa min ajli an nasta'ina bidhalik ala ma khuliqna min ajli ajlihi, Allah ametuletea vitu hivi kwa ajili ya kupata msaada kwa hivyo, kwa hili jambo ambalo tumeumbwa kwa ajili yake. Jambo gani? Wa huwa ibadatullahi subhanahu wa ta'ala. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akatuletea vitu vingi kwa ajili ya maslahi yetu ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuletea riziki, vyakula, vinywaji, nguo, nyumba. Kwa jambo gani? Kwa ajili ya kupata nafasi ya kumwabudu Allah azza wa jalla. Wakati wa adhana taishia hapa. Naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.